Mlingano ndio inaweza kana maabara ya udongo, na sasa hivi kulikuwa kunatarajiwa kujengwa maabara kubwa zaidi ya udongo pale SUA, na mimi pia ninasimamia chuo cha sukari cha taifa kiko Kidatu, lakini chuo hicho pia tunatarajia tuweze kujenga chuo kikuu nani maabara kubwa zaidi ya udongo. Afande, ukiangalia historia kambi hii toka miaka ya 60 nchi inapata uhuru, lakini yapo mashamba ambayo yamekuwa kilimwa toka enzi za mkoloni, lakini bado afya ya udongo inaimarishwa kutokana na virutubisho vinavyohitajika pale. Kwa hiyo upo uwezekano tukajaribu kuangalia kufacilitate namna gani wanaweza kupatikana wataalamu wakaja wakachukua sample ya udongo ya mashamba yetu yakaenda kufanyiwa analysis na kuweza kuona kwamba nini kifanyike kuweza kurudisha tija ya udongo au mashamba yetu yakaanza kuzalisha na kupata uzalishaji mkubwa zaidi kama ambavyo ilikuwa awali. Kwa hiyo nilichokuwa nafikiria kwamba sisi kwa upande wetu tunaweza tukajaribu kufacilitate kupata wataalamu na tukawasiliana na wewe, wakaja hapa wakachukua sample zikaenda kufanyiwa analysis na baada ya hapo zikarudishwa, ikaonekana udongo wetu nini unachohitajika ili iweze kurudisha katika hali yake ya kawaida ya tija. Na jambo la pili afande ni hili la mvua, upatikanaji wa maji. Kwanza tukusifie wewe pamoja na makamanda wote kwa kazi kubwa mliofanya. Maeneo makubwa matatu na lazima niyaseme. La kwanza ni ujenzi wa bwawa. Nafikiri ujenzi wa bwawa kuhifadhi kiasi hicho cha maji kinachoweza kikatosheleza mahitaji ya kambi kwa mwaka, nafikiri tunaweza tukaangalia sasa namna gani ya kuweza kuyatumia maji yale kwa ajili ya kufanya irrigation. Kwa hiyo kama hivi tunasema kwamba sisi mmetukuza, mmetugroom kutoka kambi hii, lakini tunaitumikia taifa katika maeneo mbalimbali. Upo uwezekano pia tukajaribu kutafuta wataalamu wa kuja kusaidia namna gani kuja kuredesign maji yale, kuyatoa kutoka kwenye bwawa kuyapeleka kwenye matenki ya juu, hafu yakawa yanateremka kwa njia ambazo tunaweza kumwagilia, kuzimwagilia ekari za bustani zile mpaka sasa hivi ziko chini ya ekari 10. Nafikiri ni eneo dogo sana, lakini kama likimwagiliwa likawa na proper irrigation tunaweza tukawa tunapata output kubwa zaidi. Kwa hiyo uwezekano wa kuweza kupata wataalamu wa kuja kusaidia kufanya design, kureview hali jinsi ilivyo, na baada ya hapo kuweza kuona kama tunaweza tuka design ili maji yale yakaweza kutumika kufika pale bustanini. Lakini jingine ambalo ningeweza kufanya kama mchango wetu sisi ni pia kutafuta wataalamu wakaja kufanya study ya maji yaliyoko chini ya ardhi. Eneo letu la Msange hapa, uwezekano wa kuwa patikana maji chini ya ardhi kutokana na jinsi tulivyotunza mazingira, msitu wetu tulionao hapa, uwezekano wa kupatikana maji mengi chini ya ardhi ni upo mkubwa sana. Tunaangalia sasa hivi Dodoma inafanya mradi mkubwa zaidi wa kuchimba maji baada ya JKT
Zakwe kule chini.
Yes. Kwa hiyo yale maji yale yote yanasukumwa kuja kwenye jiji ili yaweze kuja kusupport upatikanaji wa maji. Lakini hata mimi kule ninapotoka tuna eneo kubwa la karibuni zaidi ya ekari 30 na kitu alfu na zinamwagiliwa. Kwa hiyo kama kule tunachimba visima na tunamwagilia eneo lote lile kwa kumwagilia zao lenyewe la miwa linahitaji mvua, maji muda wote. Na imani tunaweza tukajaribu kupata wataalamu wakaja kufanya study za upatikanaji wa maji yaliyoko chini ya ardhi, ili sasa hata kama basi kikosi kinafanya proposal kwenda makao makuu kukaja kukachimbwa visima hapa, nafikiri tunaweza kutanzua zile changamoto mbili, changamoto ya uhaba wa mvua na vile vile swala la afya ya udongo. Nafikiri inaweza ikawa ni sehemu mojawapo ya mchango wetu kwenye operation miaka 30 ya uhuru kuweza kutafuta wataalamu hao wakaja kupata angalau mawazo, tukapata plani ya kuweza kusaidia kikosi chetu. Lakini la mwisho, sio msemaji, lakini nimeona kwamba ni aseme haya kwamba ukweli presentation ya kwako imejaa vitu vingi, imetupa faraja kubwa sana. Progress ni kubwa sana, inatupa memory kubwa sana. Kwa hiyo nafikiri tutakapozunguka kule, yani unaweza ukaona, unaweza ukabubujikwa na machozi kuweza kuona jinsi tulivyokuwa awali na kambi jinsi ilivyo leo hii, na tunakushukuru pia kwamba yale maeneo ya kihistoria kama ile ofisi kuu.
Kuhusiana na masuala mazima ya sayansi ya udongo, kwa maana baadaye tutafanya mawasiliano na Sokoine University of Agriculture. Though mwaka 2019 walishafanya hiyo soil analysis na kuangalia afya ya udongo, na tuna taarifa tayari walishatuletea, lakini with time udongo unabadilika. 2019 mpaka leo changes ziko nyingi katika sayansi ya udongo. Kwa hiyo tunatoa room kwa wanasayansi wetu waendelee kutusaidia kupima, kuona nini kinaweza kufanyika. Inawezekana ardhi hiyo ukailima mahindi, kumbe unatakiwa upande mikundekunde kwa ajili ya kuihuisha zaidi. Sayansi ya udongo inasema hivyo pia. Lakini kumbe tunatakiwa tupewe tu elimu ya kwamba tunatakiwa tufanye crop rotation. Mwaka huu ulilima mahindi, mwaka huu ulime ili kuifanya ile ardhi iendelee kuwa hai zaidi. Sisi kama kikosi tumeyachukua. Tunawakaribisha sana tena kikosini kwenu. Maendeleo kama mnavyoyaona ni kweli katika awamu hizi za karibuni, hasa awamu ya sita ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu, miundombinu mingi sana imeimarishwa kikosini. Kwanza kuanzia mahanga, mmeona ni mahanga mapya. Tumejenga mahanga mapya 7, manne kwa wavulana na matatu kwa wasichana, ambayo katika hali ya kawaida yameongeza uwezo wa kambi kuchukua wale vijana wetu wa kidato cha sita na hawa wengine. Lakini kana kwamba haitoshi, tumeongeza miundombinu mingine, tumejenga maofisi mapya, tumejenga mabwalo kwa ajili ya vijana wetu, kiasi kwamba mtoto anapokuja hapa sio tu swala la kwamba analala sehemu nzuri, lakini pia sehemu anayokula chakula. Maelekezo ya Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, makambi yote ya Jeshi la Kujenga Taifa, lakini pia sehemu ambayo inakuwa na jumuiya ya watu wengi kuanzia 100 lazima watumie gesi. Napenda kuchukua fursa hii kuwajulisha kwamba kambi yenu tunatumia gesi kuanzia mwaka 2019. Na ndio maana huu uoto wa asili mmeuona, na hata njiani wakati mnakuja kuna magogo yameanguka, hatujayachukua kuni. Vinginevyo tungekuwa tumekatakata tumechukua kuni kwa ajili ya kupikia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu kuhakikisha yale maelekezo yake anayotoa kwenye makambi yetu tunayafuata, lakini pia mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa naye anasimamia mambo hayo. Ndio maana kambi mmeikuta ni safi, utunzaji wa mazingira, tunahakikisha mazingira yanakuwa masafi, lakini liwe eneo salama pia kwa kujifunzia. Ndio maana vyuo vikuu kwa maana ya Sokoine University of Agriculture na vyuo vingine vya elimu ya kati wanakuja hapa kwa ajili ya kufanya field practicals. Hilo kwetu sisi tunalichukua ni point moja kubwa sana, ni credit. Wanapokuja hapa hawaondoki hivi, huwa nawataka wanafunzi hao wanapofanya ile practical yao mwishoni wananiandikia taarifa. Mimi kama mimi kuna vitu ninakuwa ninawaambia. Kwa mfano wamekuja watu wa nyuki, nawaambia okay, mwaka huu nataka mniandalie kitu 1 2 3, alafu mwisho wa siku mnapoondoka taarifa mniletee. Kwa hiyo zile taarifa zinatusaidia sasa sisi kama kikosi kuona tunakwendaje, na hata mpaka tumefika kuchimba bwawa ni maono ya wanafunzi wetu wanaopitia vyuo vikuu hivyo. Wanakuja wanatuambia, bwana hapa afande, tukifanya irrigation itatusaidia, sina bwawa. Wanakuambia afande, tumeangalia miundombinu catchment areas kwa ajili ya kukinga maji zipo, tunaweza tukafanya hiki na kile. Kwa hiyo mwisho wa siku kupitia wao wamekuwa na wenyewe na mchango mkubwa sana katika maendeleo ya kikosi chenu. Mimi nawashukuru sana kwa kutembelea kikosi, tuliweka muda kwa ajili yenu, nafikiri mmeridhika. Hatukuwa wachoyo wa kuwanyima hiki wala kile. Tumejitahidi kwa kiwango chetu. Kama tuna sehemu tumefanya chini ya kiwango, basi mtuwie radhi. Tutaendelea kujipanga na safari nyingine. Tunachagiza wengine waliopitia kambi hii kwa miaka tofauti tofauti, wanapopata wasaa watatu, wanne, watano, kundi kubwa kama lenu, walete maombi yao, tuna process katika ngazi zinazokubalika na then wanapata kibali cha kuja kutembelea kambi. Hii kambi ni ya kwao, hii kambi ni ya kwetu, hakuna mipaka. Mipaka ipo ya kiusalama of course, lakini ukifuata taratibu unapata nafasi ya kuja kuangalia kambi uliofanya mafunzo na kuona maendeleo yamekwenda kwa kiwango gani, na kama kuna sehemu ya kushauri lakini sehemu ya kurekebisha, basi tunakuwa tuko tayari kwa ajili ya kupokea maono hayo ili tuweze kwenda mbele sana. Basi baada ya hapo mimi nawashukuru na nawatakia safari.